Simba kwa sasa ninaona kama vile inabadilika kuanzia kwenye organization yake, kwenye vision yake. Ni timu ambayo inaenda kuwa corporate na ninavyoiona itapata mafanikio makubwa sana huko mbeleni. Ndio maana hata sisi ambao tulikuwa tumeanza kukatakata tamaa na timu yetu, sasa tumejitokeza moja kwa moja kuja kuiunga mkono, lakini pia kutoa ushauri mbalimbali wa kiufundi. Vitu vipya huwa vinawashtua watu, lakini mimi sishtuliwi sana na hiki ambacho kinataka kutokea kwenye Simba kwa sasa, kwa sababu ninaamini ni lazima kuwe kuna mapinduzi kwenye michezo, ni lazima kuwe kuna mapinduzi kwenye biashara hii ya burudani. Na kwa maana hiyo, kama viongozi walioko madarakani wataliendesha vizuri zoezi hili la kuuza aidha baadhi ya share za Simba ama kuuza Simba yote ama kuigeuza kuwa kampuni, litakuwa ni jambo lenye heri. Kwa hiyo kwa mimi, na kwa kuwa ni kiongozi wa kizazi kipya, sioni kitu cha ajabu hapo. Tunatoka kuwa kama club, sasa tunaenda kuwa kama organization ambayo ni corporate. Kwa hivyo watu mbalimbali wanaweza wakanunua hisa. Na mimi ningependelea wasimuuzie mtu mmoja hisa nyingi kwa wakati mmoja, auziwe chache, lakini pia wanachama, waasisi, waanzilishi nao wabaki na kiasi, lakini pia washabiki wanunue na wenyewe hisa, na Watanzania wengine ambao pengine wanaweza wasiwe wana Simba lakini wakatamani kununua hisa kwenye timu ya Simba, basi waruhusiwe. Kwa hiyo iwe kama biashara hivi. Kwa hivyo kama tutauza sehemu ya hisa zetu kwa mtu mmoja corporate kama labda hivi Mohamed ambaye amejitokeza, lakini pia tukauza baadhi ya hisa zetu kwa wanachama wa Simba, lakini zingine tukazibakiza kwa waanzilishi wa klabu ya Simba, lazima tuthamini mchango wao, lakini nyingine pia tukaziuza kwa general public, kwa watu wote, itakuwa ni jambo zuri na litakuwa ni jambo lenye neema kwenye Simba, tofauti na wenzetu ambao wameamua tu kuikodisha timu yao bure kama vile ni brand isiyo na maana yoyote. Kwa mimi ningedhani hapaswi kupewa zaidi ya 50% kwa sababu ukishampa tu zaidi ya 50% maana yake umempa controlling interest kwenye timu, na timu kama hii ina washabiki wengi. Nakumbuka kwenye bunge lililopita nilikuwa na Mheshimiwa Ismail Aden Rage, kama alinipa takwimu sahihi, basi Simba ndio timu yenye washabiki wengi, kwa sababu aliniambia ina takriban wanachama, washabiki pamoja na wapenzi wapatao milioni 35. Kama hivyo ndivyo, maana yake unapoichukua timu kubwa kama Simba, maana yake unaongelea karibu asilimia 60-70 ya Watanzania wote kwamba wana ushabiki na wanajitambulisha kama watu ambao wako karibu na Simba. Kwa maana hiyo, kinachouzwa hapa sio wale wachezaji na sio zile mali zilizopo. Kinachouzwa hapa ni ile brand, jina na hizi rangi za jezi tulizovaa hizi nyekundu na nyeupe, ndicho kitakachouzwa hapo, na ile historia yake ya miaka 80 ndicho kitakachouzwa hapo. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, kwa sababu hii klabu imekuwepo kwa miaka 80. Mtu hawezi kuja akaichukua leo ghafla tu alafu akaicontrol yeye mmoja. Ni vema kama Simba wanakusudia kwenda kuuza, basi wamuuzie mwanachama mwenzetu, wamuuzie hisa kidogo, lakini pia kama nilivyosema pale mwanzoni kwa mchanganuo ule, pengine auziwe labda asilimia 40, wanachama waasisi labda wabaki na asilimia 20, wanachama wengine wabaki labda na asilimia 20, na general public wabaki na asilimia 20 nyingine inayobaki. Isiuzwe kwa mtu mmoja ili awe na nguvu peke yake. Bado nguvu ibaki kwa watu wengi zaidi ili iendelee kudumu.